Una kipi cha kuambia wananchi wa manispaa ya Moshi na wale wapiga kura wako wa kata ya Njoro kama rai tu kwao, special message ambayo unaitoa leo tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2023, na sisi tutaifanya quotation, tutakuwa tunatembea naye.
Mimi nataka niseme tu wananchi wa Moshi kwanza wawe huru kutukosoa. Hilo la kwanza kabisa. Mimi nampenda mtu anayenisema sana kuliko anayenisifia. Na tupunguze pia kuongea sana, kwa sababu mimi napenda sana kusema mtu anambia matendo huwa yanasema kuliko sauti kubwa kuliko maneno. Na niwahakikishie wananchi wa Moshi, viongozi wao waliowachagua wanafanya kazi. Na tuna miradi mingi sana kwenye hizi kata. Tunakimbizana kwenye kuhakikisha kila kata kwamba katika kile tulichowaahidi katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi mpaka kufikia 2025, nina uhakika kwa asilimia 90 ndani ya manispaa Moshi tutakuwa tumekamilisha. Sasa hivi tuna mradi mkubwa wa barabara unatoka huku ile mradi wa World Bank. Tayari mkandarasi ameshatangazwa kwenye magazeti na mwezi huu huenda akapatikana. Ule mradi mpaka kufikia mwezi wa 8, 9 au 10 utakuwa tayari umeshaanza. Lakini sio hivyo tu, katika maeneo ya elimu tunafanya kazi kubwa sana. Katika maeneo ya vituo vya afya tunafanya kazi kubwa sana. Hapa sasa hivi nataka nikwambie ndani ya miezi miwili tumejenga shule pale Pasua na imekamilika. Shule ya msingi tumejenga ndani ya miezi miwili sasa hivi. Jana tumekwenda kuikagua, hakuna mwezi mmoja itakuwa imekamilika, shule inatakiwa ingie wanafunzi. Kwa hiyo niwaambie wananchi wa Moshi kwamba wakati mwingine kwenye maneno yapo tusikilize, lakini mtu ana uwezo wa kuhoji. Lakini pia niwaase na viongozi wenzangu kuishi katika kile walichokiapa na walichokiahidi. Hiyo itatusaidia sana pia kurudisha imani kubwa kwa wananchi wetu. Na kwa upande wa pili, wale wengine ambao labda wanaweza kukaa kwenye majukwaa wakasema, niseme tu jambo moja, ukiona tumefanya jambo zuri tuambie umefanya jambo zuri. Lakini pia ukiona tunakosea usisite kutuambia. Mimi napenda kuambia watu, ukiona nakosea wewe niambie sana. Yaani katika vitu ambavyo nategemea uniambie vitu vingi, epuka kunisifia sana, ila wewe nikosoe sana. Ukinikosoa mimi nakwambia, kadri unavyozidi kunikosoa mimi nitakusikiza kwa makini sana. Lakini hicho utakachonikosoa leo usitegemee kesho nitakirudia. Kwa hiyo mimi napenda anayenikosoa zaidi kuliko anayenisifia.